Na nakuhusia sabran ya bunayati, subiri mwanangu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Nakuhusia mwanangu, sabran. Jamanini, wanaume wetu sijui ni faida gani tuipatayo kule nje na mabarazani, tukatupa familia zetu ndani ya nyumba zetu, tukashiriki migoka, tukashiriki marungi, tukashiriki mabangi, tukashiriki kila cha kushiriki, mavideo chafu, upuzi ulioko nde, wanawake wachafu walioko nde, tukamwacha mama ndani ya nyumba akipigana peke yake, na huyu mwanao kijana naye akatoka afata njia nyingine. Twajua hawa watoto wetu wa kiume wakifika adolescent stage waanza wazimu fulani. Ni kweli ni urongo? Wazimu ule kama hakuna bakora nyumbani ikapiga kile kichwa kikatulia, ule wazimu kitaendelea na wazimu. Majukumu tumeachiwa peke yetu. Ulimwengu utaharibika, huharibiki. Ulimwengu utazoroteka, huzoroteki. Sisi kazi yetu ni kuedhea, ni kupeana mahaba, ni kupeana utulivu, ni kupeana mafundisho, ni kupeana hanan na kumbatio kwa hawa familia yetu. Sisi si kazi yetu kuweka security ndani ya nyumba. Sisi si kazi yetu kuweka sheria ndani ya nyumba. Sisi si kazi yetu kusimama na panga na bunduki ndani ya nyumba. Hawa watoto wametushinda. Si jukumu lenu kuleta mchele tu nyumbani. Ni lazima mtusaidie. Ni lazima nyinyi pia mujinasue na uchafu ulioko katika ulimwengu huu wa leo. Muje mukae na sisi tusaidiane, tuuregeshe Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.